Mpaka sasa mishahara yao ile ya nyuma hawajapata. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu wewe ndio unashughulikia masuala ya utawala bora, watumishi hao kwa kipindi kirefu walikaa nje hawajapata fedha zao, na sasa sijui utaratibu gani kwa sasa serikali imepanga ili kuweza kuwasaidia watumishi wetu hawa katika namna ya kuweza kuwasaidia. Mheshimiwa Naibu Waziri, jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri, changamoto pia tunazokutana nazo. Mheshimiwa Naibu Waziri, halmashauri yetu tuna zaidi toka mwezi wa 4 mwaka wa jana hatujapata OC. Watumishi hawa ambao moja ya jambo wanalalamikia stahiki za kwao, halmashauri haijapata OC mpaka sasa. Na tumepeleka utaratibu na wametuahidi kwamba watakuwa wanafanya jitihada kwamba mwezi huu wa tatu labda watatusaidia. Nikuombe Mheshimiwa Naibu Waziri kuona fedha zile ziweze kuja, kwa sababu stahiki hizo ndizo watumishi hawa wanalalamikia, ili kuweza kuona namna kuwasaidia watumishi wetu waweze kufanikiwa kupata fedha zao. Mheshimiwa Naibu Waziri, jambo lingine ambalo tulikuwa nayo ni swala zima linalohusiana na TASAF. Mheshimiwa Naibu Waziri, halmashauri hii wakati tukiwa pamoja na wenzetu wa Bagamoyo, serikali ilifanya utaratibu wa namna ya kuweza kuwa na TASAF. Lakini katika TASAF vijiji 66, vijiji 46 viko Chalinze. Lakini mpaka leo utaratibu wa usimamizi wa TASAF ule unasimamiwa na Bagamoyo. Lakini fedha zinazolipwa walengwa wanalipwa huku kwetu Chalinze. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri,